Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika Faragha TV, kituo chako unachokipenda na kukienzi. Hii ni Faragha TV, karakana ya upekuzi. Picha unazozipokea ni za moja kwa moja kutoka maeneo mbalimbali ambapo maandamano yamezidi kushuhudiwa, vijana wakizidi kupinga mipango ya serikali, hususan mpango ambao wanaeleza ni wa kuuzwa kwa kiwanja cha ndege cha Jomo Kenyatta International Airport. Hata hivyo, kwa upande wake serikali imepinga abadan katan kwamba hamna mpango wowote kama huo wa kukiuza kiwanja cha ndege. Vijana hawa wamejitokeza katika maelfu yao kuhakikisha kwamba wanaweza kutokea barabarani katika maandamano ili kueleza kutoridhishwa kwao na mipango ya serikali. Maandamano yao yakijiri siku chache tu baada ya Rais William Ruto kutangaza kwamba sasa serikali haitaruhusu maandamano kuendelea, maandamano ambayo rais anasema kwamba yanazidi kuhujumu demokrasia humu nchini. Vijana hawa nao wamejitokeza ili kuhakikisha kwamba wanaendeleza maandamano yao kinyume cha maelezo ya rais hapo awali. Vijana hawa hususan katika jiji la Nairobi ambapo unazidi kushuhudia picha hizi, ni kwamba maelfu ya vijana wameweza kujitokeza. Wengi walikuwa wameeleza kwamba watakuwa wanashika tariki kenye kenye kuelekea katika uga ama katika uwanja ule wa Jomo Kenyatta International Airport. Hata hivyo, katika uwanja wenyewe kama unavyoona ni kwamba kumewekwa ulinzi mkali sana, ulinzi ambao unaleta pamoja na kujumuisha maafisa wa polisi pamoja na wanajeshi kutoka maeneo mbalimbali ambao wamefika hapa kuhakikisha kwamba hamna yeyote ambaye ataweza kufaulu kuingia katika uwanja huu na kuhujumu usafiri wa ndege humu nchini. Na ni kwamba sehemu hii sasa inazidi kulindwa nao vijana wakijitokeza katika barabara ya Outer Ring Road ambayo ni mojawapo ya barabara ambazo zinaelekea katika uwanja huu. Ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao wameonekana wakijitokeza katika masaa ya saa 8 wakiweza kuanza safari yao kuelekea katika uwanja huu. Nayo barabara ile ya kutoka Mombasa kuelekea Nairobi ni barabara ambayo ndiyo iko karibu zaidi na uwanja huu, na barabara hii imesalia mahame, huku watu wengi zaidi wakikwepa barabara hii wakifikiria pengine huenda kukashuhudiwa maandamano katika eneo hilo. Nako katika eneo la Moi Avenue ambapo ndipo picha hizi unazozipokea ni kwamba waandamanaji wameweza kupata muda wa kuzungumza na kamanda wa polisi katika eneo la Nairobi Adamson Bungei, ambaye alikuwa amejitokeza kutathmini hali ilivyo, na akazungumza na waandamanaji hawa kwa njia ambayo kwa kweli inaridhisha tuseme, kwa sababu waandamanaji wale waliweza kumweleza lalama zao na yeye akawasikiza, na kisha baada ya kuzungumza nao kwa muda akaweza kuondoka na kuacha maafisa wa polisi wakiweza kuendeleza juhudi zao za kushika doria humu jijini Nairobi. Hata hivyo, tofauti na maandamano ya hapo awali ambapo kumekuwa kukishuhudiwa sana milio ya risasi pamoja na kuwepo kwa vitoa machozi, siku ya leo ni kwamba kumeshuhudiwa utulivu katika upande wa polisi, maafisa wa polisi wakionekana kushika doria tu. Hata hivyo, kuna vijana wengi sana ambao walikuwa wamejitokeza, mamia ya vijana wa bodaboda ambao walikuwa wamejitokeza hapo asubuhi na wakiwa na mabango ambayo yanaeleza wazi kwamba wamechoka na Gen Z, na wakaeleza kwamba hawataki maandamano, na hivyo wakasema kwamba ni wakati wa kumpa Rais William Ruto nafasi ili aweze kufanyia wananchi kazi. Na vijana hawa walijitokeza katika maelfu yao katika jiji hili la Nairobi wakiwa wamevalia magwanda ambayo walikuwa wanaeleza kupinga kwao na lalama zao za kupinga kabisa maandamano ya aina yoyote. Hata hivyo, hali haijakuwa nzuri sana, manake kuna makundi mawili ya bodaboda ambayo kidogo walikuwa na rabsha, na baada ya kuwa na rabsha kuna baadhi ya wanabodaboda ambao waliumizwa sana, wengi pikipiki zao zikiteketezwa na wengine wakipokezwa kichapo cha kelbu msikitini, huku wengine wakiachwa katika hali mahututi, hali ambayo imekuwa ni hali tete, huku ikilazimu maafisa wa polisi kuingilia kati na kutupa vitoa machozi ili angalau kutawanya wanabodaboda hawa, makundi haya mawili ambayo yalikuwa yanazozana na kuvurugana. Kunao waliokuwa wanapinga maandamano huku wengine wakiwa wanaunga mkono maandamano hayo, na ndiyo sababu haswa au kiini haswa kilichokuwa kimesababisha mvurugano huo na hivyo kupelekea baadhi ya pikipiki kutiwa moto na kuteketezwa. Nasi tumekita kambi kuzidi kukupasha na kukufahamisha mengi zaidi. Huku ikitarajiwa kwamba vijana wanajaribu kuona kama wataweza kufika katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta International Airport. Hata hivyo, serikali kwa upande wake imeeleza wazi kwamba uwanja huu hamna mtu yeyote ambaye ana mpango wowote ule wa kuuza ule uwanja, na wakaeleza kwamba iliyopo ni mipango tu ya kuboresha hali na huduma katika uwanja huu. Mkuu wa mawaziri muite Musalia Mudavadi ndiye aliyekuwa ameeleza haya bungeni akisema kwamba hamna yeyote aliye na mpango wowote ule wa kuweza kuuza uwanja huu wa ndege. Nasi tunazidi kukupasha. Mwanzo tumsikize alivyokuwa amesema mkuu wa mawaziri muite Musalia Mudavadi ili tuweze kujua alikuwa ameeleza kipi hapo awali kuhusiana na uwanja huu wa Jomo Kenyatta. Sikiza.
On sale. This is a public asset.
It is a strategic asset, and if it was going to be sold, you can only do it after a full public process that Parliament endorses. So anybody who is giving the impression that the airport, Jomo Kenyatta Airport, has been sold is not being factual. It is not true. What we need to appreciate is that we will need to modernize our airport. We need a new terminal. You remember there was a greenfield terminal, but it never took off. The contractual engagement had its challenges. There was litigation, it stalled. Going forward, the Kenya Airports Authority must look at its investment program very, very carefully, make sure that everything is transparent so that during the expansion process of the second terminal, if it is under PPP arrangement, and let it be done properly, thoroughly, through the legal process, so that everybody knows what is going on. But I want to assure Kenyans that the Kenya Airports Authority is not up for sale.
Ndivyo hali ilivyo, na tutazidi kukupasha mengine yatakapozidi kujiri katika maeneo mbalimbali humu nchini. Kumbuka kwamba hapa ni Faragha TV, karakana ya upekuzi. Ni mimi wako ni Tesudi Sheikh Mungai Kagoya, nikikuomba kwamba usalie papa hapa, uzidi kututazama, zidi kutufuatilia katika Twitter, ukienda pale TikTok, kila mahali Faragha TV, zidi kupasha mengi zaidi. Asante sana kwa kutazama. Karibu sana katika Faragha TV. Asante.